Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Swala la Diamond Platnumz pia kunyimwa mtoto ni moja kati ya swala ambalo Diamond alifungukia kwa ukubwa sana alipokuwa akifanyiwa interview na Wasafi FM, ambapo Diamond alifunguka stories mob kwamba Zari amekuwa ni mtu ambaye anamyeyusha sana kwenye kumpa mtoto na sometimes amekuwa akitaka yeye ndo aje na watoto, kitu ambacho Diamond amekuwa hapendezwi nacho kwa sababu yeye sasa hivi yupo kwenye mahusiano yake mapya. Sasa mimi naendelea ku update na kile ambacho kinatokea sasa hivi. Karibu sana, hii hapa ni SamMisago Updates na mimi ndo update yako nafahamika kama Danzo. Well, Mange Kimambi pia amejikuta anaweka pia neno juu ya kile ambacho Diamond alikufungukia kwamba amekuwa akinyimwa mtoto na mpaka kufikia level ya kusign watoto wake wawe wa South Africa, kitu ambacho wazazi wengine pengine wasingekubaliana nacho au wasingekifanya kwa ukubwa huo, ambapo Mange aliposti video clip ambayo imetoka kwenye interview Mondi akiwa anafunguka kuhusiana na stories za kunyimwa na mtoto na kuisindikiza na caption ndefu ambayo inasomeka: ila tuseme ukweli, Zari ndo kiboko yako dai. Ulizoea kuchezea vitoto vyenzio vikina Wema vikina Misa, ila huyu mtu mzima amekuzidi akili, yani kakuzidi kete. Sasa watoto wa Sauzi, alafu ukute nyumba alikodanganya ukaandikisha jina la Tiffah. Kama ni hivyo basi nyumba isahau. Ila Zari naye analazimisha kuwapeleka watoto. Why? Mtu anadai ameshamwacha, unalazimisha nini mpaka uende kwake na watoto? Akaendelea pia kwa kuandika, alafu nimenotice Dai anamuongelea Tiffah peke yake karibia interview nzima, yule NILLAN wala hamu acknowledge. Mimi naona kama Zari angepiga kimya asimjibu huyu mtu, maana dogo asije akafunguka na ya NILLAN mpaka akakosa pa kujificha. Hashtag inafutwa. So hapo pia ni ujumbe wa Mange Kimambi kuhusiana na swala la Diamond Platnumz kunyimwa mtoto. Updates zaidi kuhusiana na story hizi hapa zinaendelea kudondokea kupitia SamMisago TV. Kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago na kutembelea fanpage zetu za Instagram na Facebook @SamMisago na Twitter ni SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.